Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Anjella. Mpaka sasa hivi bado hakifahamiki ni kitu gani ambacho kinaendelea huko kuhusiana na Anjella kuweza kujitoa pale Konde Gang, kwa sababu mara ya mwisho tulisikia Anjella bwana kaenda Basata kuweza kupeleka hiyo issue yake ili aweze kusaidiwa na viongozi hao aweze kupewa haki zake, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba zile digital platform zake zote zimeng'ang'aniwa na Konde Gang. Naona bwana hataki kupewa, hawataki kumpa ili aweze kutoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho Anjella bado yuko anakihangaikia na mpaka sasa hivi akifahamike sasa ni kitu gani kinachoendelea. Mara ya mwisho niliweza kusikia, niliweza pia kuwaletea ilikuwa ni voice ya meneja wa Harmonize ambaye ni Chopa. Alikuwa anampigia simu Anjella na kumwambia njoo uje usaini ili uweze kupewa digital platform zako zote, hatukutozi hata shilingi 100. Lakini sasa haieleweki kwamba Anjella alikataa kwenda kusaini au ilikuwaje, kwa sababu meneja anasema mkataba unasema Anjella akivunja mkataba yeye ndo anatakiwa alipe 1 bilioni, lakini kama management ndio ikivunja mkataba au record label ndio ikivunja mkataba, manake Anjella anatakiwa alipwe 10 milioni au kama sivyo basi apewe zile digital platform zake zote aondoke nazo. Hapo ndo record label haimpi hata shilingi 100. Sasa wakamwambia njoo saini tukupe hizo digital platform zako zote. Unaona bwana, sisi hatutokupa pesa, ila tutakupa digital platform zako zote utaenda nazo, na kama digital platform labda ilikuwa inakuingizia hata dola 800 per month, manake dola 800 takriban milioni 1.7 itakuwa ni ya kwako mwenyewe. Lakini sasa ndo hivyo, hadi sasa hivi akieleweki ni kipi sasa kinachoendelea. Je, Anjella ndo hataki kwenda kusaini au alienda management ikampa tena masharti mengine? Lakini sasa hivi tunavyoongea hivi, akaunti yake ya Instagram imetimiza mwezi mmoja haijatumika. Unaona bwana, akaunti yake Instagram Anjella_tz ambayo ina followers 749,000 imetimiza mwezi mmoja haijatumika, hajaposti chochote kwenye akaunti yake, na picha ya mwisho aliyoposti ni hii ambayo inamuonesha hapo amesimama. Kuna nyingine tena anakuja tuna kusema kwamba nawashukuru wote mlionitakia heri kwenye siku yangu ya kuzaliwa, nawapenda sana, Mungu awabariki. Unaona bwana, ambapo hapa comment za waja ni nyingi kwelikweli, wengi wakijaribu kusifia na nini na nini na vitu kama hivyo. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya kugundua kwamba Anjella bwana digital platform zake zote bado zimeng'ang'aniwa. Hapa naona comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema tunasubiri katoto cha K na Harmonize, maanake Kajala na Harmonize. Huyu akaja akasema sasa si wameshasema Instagram yake kwani ni yetu? Anasema kwamba tumwacheni, ila nyie wambea bwana, ipo siku eti mtaamka korodani zenu zote zinanuka Keivanti, kwa sababu nafuatilia sana maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba mmeona hawajaachana, sasa mnaendelea na Anjella, simlisha msahau na mkaanza kudili kuhusiana na Kajala na Harmonize kuachana kwao. Huyu akaja akasema kwamba wamebaki wameloa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo unahisi shida ni nini au shida iko wapi? Ni kwa Harmonize au kwa Anjella mwenyewe? Hapo kiukweli shida haifahamiki iko wapi, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna majibu sahihi ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mikataba yao hiyo. Je, Anjella ndo hataki kwenda kusaini na kupewa hizo digital platform? Kwa sababu meneja anasema Anjella, tatizo lako unajificha ficha sana. Anjella hautaki kuja ofisini. Anjella ukipigiwa simu hupokei, unajificha ficha sana. Sasa manake kama Anjella anajificha ficha, tatizo litakuwa wenda kwake, kwa sababu meneja anasema kwamba tatizo lako Anjella unajificha ficha sana.
Ukipigiwa simu upokei, ofisini hutaki kuja. Anjella anasema sasa bosi, hatuwezi tukakaa tukiamaliza. Chopa anasema tatizo lako wewe umejificha sana. Ungempigia Harmonize simu CEO mkaongea naye, nadhani angekuwa ameshasovika. Sasa sijui ni yapi, sijui tatizo liko wapi. Sababu Anjella anasema hatuwezi tukakaa tukazungumza. Maanake kuna tatizo sasa, au sio? Yakaja akasema kwamba simu labda akapoteza jamani, kwa sababu kumbe itakuwa bado hawajakabidhi digital platform zake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba tunampenda sana, tunampenda sana awe Konde Gang. Kwa sababu kwamba ameona hawajaachana amerudi kwa Anjella, pumbavu nyie. Kuna sasa kwamba akaunti haijachukuliwa bwana, kaamua tu asiposti mwenyewe. Mwingine akaja akasema kwamba anasema du, wambea mpo vizuri. Kwa sababu kwamba wewe umejuaje kama hatumii akaunti yake? Kwa sababu kwamba tatizo smartphone, simu yangu ya tochi jamani. Na inavyosemekana Mange Kimambi alisema, no, Juma Lokole, kwamba bwana Anjella ametoka kwenye ile nyumba ambayo alikuwa analipiwa na Harmonize au na Konde Gang, lakini pia akanyang'anywa na gari na simu yake pia smartphone kanyang'anywa. Kwa hiyo maana yake Anjella sasa hivi amebaki anatumia kitochi, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa maana yake hata mwenyewe hataelewi hata mitandaoni huko anasema nini. Unaona bwana, kwa sababu anatumia kitochi, simu yake ile walimnyang'anya. Sasa sijui ni ya kweli, sijui tu ni maneno ya watu, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo watu wanaweza wakaibuka nayo wakasema nini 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 hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kumbe sio kweli. Unaona bwana, lakini kumbe sio kweli. Lakini ndio hivyo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.